من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwahimiza waja wake katika kukimbilia matendo yaliyokuwa ya kheri, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni enyi waja, kimbilieni katika kutafuta msamaha unaotoka kwa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, lakini kadhalik kimbilieni katika kutenda matendo yaliyokuwa mema, matendo ambayo yatawajibisha kuipata pepo, pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema arduha as-samawati wal ard, upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa maalumu kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala fastabiqul khairat aynama takunu ya'ti bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuhimiza, anasema ya kwamba fastabiqul khairat, shindaneni katika kuyatenda matendo yaliyokuwa ya kheri. Ainama takunu ya'ti bikum Allahu jami'a, na kadhalika eleweni ya kwamba popote ambapo mtakuwepo Allah subhanahu wa ta'ala atakukusanyeni nyote. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwani hakika ya Allah juu ya kila kitu ni muweza. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza tufanye matendo yaliyokuwa mema kama vile ambavyo walifanya wale wema waliopita kabla yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi wasfi ibadihi salihin, katika kuwasifu waja wake wema anasema Allah subhanahu wa ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba, hakika ya waja wema waliopita kabla yetu wao walikuwa wakishindana katika kutenda matendo yaliyokuwa mema. Kanu yusari'una fil khairat, wao walikuwa wakishindana katika kutenda matendo yaliyokuwa ya khairi. Lakini kadhalika wayad'unana, na walikuwa wakituomba sisi raghaban wa rahaba, walikuwa wakituomba sisi katika hali ya shauku, lakini kadhalika wakituomba sisi katika hali ya hofu. Hawa ni waja wema ambao walikuwa ni wenye kushindana katika kutenda matendo yaliyokuwa mema.
Kadhalika na sisi tunatakiwa tushindane katika kutenda matendo yaliyokuwa mema. Imekuja hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layli al-mudlim yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira au yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Mtume sallallahu alayhi wasallam naye anatuhimiza katika kuyaendea matendo yaliyokuwa ya kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo inatoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu yake, badiru bil a'mali fitana, kimbilieni enyi waja katika kutenda matendo yaliyokuwa mema, harakisheni mno katika kufanya matendo yaliyokuwa ya kheri. Fitana, kabla haija kufikieni fitna. Fitna ambayo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ka qita'i al-layli al-mudlim, mfano wake ni kama kipande cha usiku ambacho ni kinakiza mno. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusbihu ar-rajulu mu'mina, katika hali kama hiyo ya fitna atapambaukiwa mtu hali ya kuwa ni mu'min, rajulun sunniyun, mtu ambaye anafuata sunna zote kabisa, mtu mwenye kufanya matendo ya khairat. Atapambaukiwa mtu hali ya kuwa anafanya matendo yote ya khairi, lakini wayumsi kafira, itaingia jioni hali ya kuwa tayari zamani ameshakuwa ni kafir, kutokana na fitna ambazo zitaingia katika zama hizo. Nazo si nyingine ni katika hizi nyakati ambazo tuko nazo. Au yumsi mu'mina, au ataingia jioni hali ya kuwa ni mu'min, rajulun sunniyun, mtu ambaye afuata sunna barabara, lakini maa alasaf wayusbihu kafira, atapambaukiwa hali ya kuwa ni kafir. Yabiu dinahu, ataiuza dini yake, biaradhin min ad-dunya, kwa upuuzi tu katika miongoni mwa upuuzi wa kidunia. Ibadallah, ni juu yetu kukimbilia katika matendo yaliyokuwa ya kheri. Hivi sasa mambo yamekuwa ni kinyume kabisa. Watu wanakimbilia katika kufanya matendo ya dunia na wanaacha kukimbilia katika kuyatenda matendo ya akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tu'datu fi kulli shay, utulivu ni katika kila jambo la ulimwengu, katika kila jambo ambalo ni la kiulimwengu mtu atakiwa asiwe na haraka, asiwe ni mwenye kupupia katika mambo ya dunia. Illa fi amali al-akhirah, isipokuwa katika kutenda matendo ya akhira. Hapa mtu hatakiwi mtu kuwa ni mtulivu, atakiwa mtu aharakishe kufanya matendo yaliyokuwa ya khairat. Na hasa hasa katika kipindi ambacho tuko nacho, katika masiku ambayo sasa tumebakishwa nayo, katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi huu wa Ramadhan, yatakiwa tuzidishe kukimbilia katika matendo ya khairat, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika masiku haya akizidisha zaidi kuliko anapofanya katika masiku mengine. Imekuja hadithi kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru, pindi inapoingia masiku 10 ya mwisho, shadda mizara, hujitenga na ahli zake, hujitenga na wake zake, wa ahya laila, na huuisha, anauhuisha usiku wake katika kufanya khairat, katika kusoma Qur'an, katika kufanya ibada nyingine mbalimbali, katika kuswali, akiuhuisha usiku wake wote katika kufanya matendo yaliyokuwa ya kheri katika makumi haya ambayo tuko nayo, katika masiku haya ya mwisho ambayo yamebakia. Wa aiqadha ahla, lakini kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hafanyi yeye peke yake, alikuwa akiwaamsha na watu wake, kinyume na tunavyofanya hivi sasa. Sisi kama mtu atafanya basi ni yeye mwenyewe atafanya, lakini watu wake wote anawaacha waendelee kulala. Si masiku ya kulala sana haya. Haya ni masiku ya mtu kujipinda katika kufanya matendo ya khairat.
Na kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha zaidi katika masiku haya. Imekuja hadithi kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashri al-awakhir, alikuwa akijitahidi zaidi katika haya masiku 10 ya mwisho, ma la yajtahidu fi ghairi, kuliko vile ambavyo alikuwa akijitahidi katika haya masiku mengine yaliyopita. Katika haya masiku 10 yaliyopita ya mwanzo na ya pili, Mtume alikuwa akijitahidi zaidi katika masiku 10 haya ya mwisho. Lakini kinyume na sisi ambavyo tunafanya, sisi tunajitahidi zaidi katika haya makumi ya mwanzo, inapofika katika makumi ya mwisho tayari zamani tushachoka. Misikitini watu walikuwa wakijaa katika siku za mwanzo za Ramadhani, lakini maal asaf, masikitiko yaliyokuwa makubwa, kila masiku yanapokwenda mbele ndipo watu wanapopungua katika misikiti na ndipo watu wanapopungua katika kufanya khairat, wakati tunatakiwa tuzidi zaidi kama vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akizidi zaidi katika haya masiku 10 ya mwisho. Katika haya masiku 10 ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha zaidi kuliko haya masiku yaliyopita. Tuko wapi sisi? Twazembea katika masiku kama haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi katika miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kujitahidi zaidi katika masiku haya, ndani yake kunapatikana Lailatul Qadr. Na hii Lailatul Qadr Allah subhanahu wa ta'ala ameifafanua, ameielezea fadhila zake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Usiku huu wa Lailatul Qadr ni usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Ibada ambayo miezi 1000. Tuko wapi sisi? Kwa nini tunalala katika masiku kama haya? Kwa nini tunazembea katika masiku kama haya ambayo ndani yake kunapatikana Lailatul Qadr? Na katika miongoni mwa fadhila za Lailatul Qadr, atakayeidiriki, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayeidiriki Lailatul Qadr, mtu huyu atasamehewa madhambi yake yote. Hivi sisi hatuna madhambi? Hatutaki kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tunazembea katika masiku kama haya? Kwa nini watu wamekuwa na pirika nyingi katika kutafuta mambo ya kidunia? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatul qadr, yoyote ambaye ataidiriki Lailatul Qadr akasimama katika huu usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, imanan, akasimama kwa imani kabisa, wahtisaban, na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Hizi ni katika miongoni mwa kheri kubwa ambazo zinapatikana katika hii Lailatul Qadr, ambayo hii inapatikana katika kumi hili la mwisho, kumi ambalo sisi twazembea katika kufanya khairat. Hivyo ibadallah, tusizembee katika kufanya khairat katika kumi hili. Hili tutakikana tujitahidi zaidi, tujipinde zaidi kuliko yale yaliyopita. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usiku kama huu ambao una kheri nyingi, watu wamekuwa ni wenye kuupita bure bure, wenye kuuacha upite bure bure. Na vipi mtu atautafuta usiku kama huu? Ni katika masiku gani mtu atakiwa autafute huu usiku wa Lailatul Qadr? Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha. Imekuja hadithi kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Amesema mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu yake, taharru lailatul qadr fil witr, utafuteni usiku wa Lailatul Qadr katika zile siku za witri, katika yale masiku ya witri. Min al-ashr al-awakhir min Ramadan, katika lile kumi la mwisho, yale masiku 10 ya mwisho ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na hii anakusudia katika masiku ya witri katika mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27 na mwezi 29. Katika masiku haya mtu kabisa asizembee, ajitahidi mno mtu katika masiku haya katika kufanya yale matendo yaliyokuwa ya kheri. Na mtu akiidiriki hii, akija akiidiriki hii siku ya Lailatul Qadr, huu usiku wenye cheo, nini anatakiwa mtu aombe? Ni maneno gani ambayo ni muhimu zaidi mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katufahamisha. Imekuja hadithi kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qalat, anasema qultu ya Rasulullah, anasema Aisha, nilisema ewe mjumbe wa Allah, araait in alimtu ayu laylatin laylatul qadr ma aqulu fiha. Mama Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaonaje mimi nikiidiriki hii Lailatul Qadr, nikaifikia, nikaidiriki kabisa, nikaipata katika hii Lailatul Qadr, kitu gani mimi nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala? Niseme nini katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Kama mtu akitaka maneno yaliyokuwa dua iliyokuwa ni nzuri zaidi kabisa katika kuomba katika usiku kama huu, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfahamisha mama Aisha, akamwambia quli, sema ewe Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ukiidiriki hii Lailatul Qadr, basi sema Allahumma, ewe Allah, innaka afuwun, hakika yako wewe Allah katika majina yako una jina la afuwun. Na maana ya afuwun, afuwun maana yake ni mwingi wa kusamehe. Tena tuhibbul afwa, unapenda sana kusamehe waja wako, unapenda kuwasamehe waja wako. Tuhibbul afwa, unapenda kuwasamehe waja wako. Fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemfahamisha mama Aisha, ikiwa mtu ataidiriki hii Lailatul Qadr, na yatakikana mtu katika haya masiku 10 ya mwisho akithirishe zaidi, mara kwa mara awe anayatamka haya maneno, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hadithi hii ameipokea al-Imam Tirmidhi. Kadhalik, katika miongoni mwa ibada ambayo tutatakiwa tujitahidi sana kuifanya katika haya masiku 10 ya mwisho ni ibada ya kukaa itikafu. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana ya'takifu al-ashr al-awakhir fi Ramadan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa itikafu katika yale masiku 10 ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hata tawaffahu Allah, mpaka Allah alipomfisha. Alikuwa haachi Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa itikafu katika haya masiku 10 ya mwisho. Kwa hiyo tutakiwa pia tujitahidi sana katika kufanya ibada hii ya itikafu. Lakini kadhalik katika miongoni mwa ibada ambayo atakiwa mtu ajitahidi sana ni ibada ya qiyamul laili, ni ibada ya kisimamo cha usiku. Nayo hii ni hii ibada ya tarawehe ambayo tuiswali. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'an Abi Dharr al-Ghifari, kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu fi hadithin tawil, hii imekuja katika hadithi ndefu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu yake, inna ar-rajula, hakika ya mtu, idha salla ma'a al-imam, atakaposwali pamoja na imam swala ya tarawehe, akafuata imamu hatta yansarif, mpaka imamu atakapomaliza, mtu huyu anaandikiwa Qiyamul layl, kama aliyeswali, kama aliyesimama usiku mzima akafanya ibada. Tofauti na walivyo watu hivi sasa. Watu hivi sasa wanaingia wanaswali, lakini hawamsubirii mpaka imamu amalize mpaka witri. Wanaswali baadaye wanaacha nyingine, wanaenda wanaondoka. Hawajui kama ndani yake kunapatikana fadhila kubwa kwa yule ambaye atakaa na imamu mpaka imamu atakapomaliza. Huyu anaandikiwa kana kwamba amesimama usiku mzima kufanya ibada. Ni katika miongoni mwa kheri kubwa, ndugu zangu wa Kiislamu, tutakiwa tujitahidi sana kupupia katika hili kumi la mwisho katika kufanya ibada mbalimbali, hasa hasa hizi ibada ya itikafu na ibada ya kusimama kisimamo cha usiku. Lakini kadhalika kuna ibada nyingi sana, kusoma Qur'ani pia kadhalika na ibada nyinginezo, tunatakikana tujitahidi sana kuzifanya katika hili kumi la mwisho. Kwa hiyo kutokana na muda nitafikia hapa, lakini nihimize zaidi katika hili kumi la mwisho, watu wasije kuzembea kabisa katika kumi hili la mwisho katika kufanya ibada mbalimbali. Tujitahidi sana katika kufanya ibada mbalimbali, hasa hasa katika masiku haya ya witri, mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27 na 29. Katika masiku haya mtu ajitahidi zaidi, kwani yeye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakuzembea katika kumi hili. Lakini kadhalika asijisahau mtu anapoamka yeye akawaacha watu wake hali ya kuwa wamelala, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamsha watu wake wote, mpaka wale wanawake ambao walikuwa wapo katika siku zao, alikuwa akiwaamsha isiwapite bure bure masiku kama haya, yawapite wakiwa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kheri zake Mtume kashasema, Allah kashaibainisha, kashasema Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, yasitupite masiku kama haya. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقم الصلاة.